E Bwana, unayo magari maelfu na lenye linalonifaa. Unichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike salama mbinguni. Unichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike salama mbinguni. Na kama Eliya upesi kabisa, nitakavyoacha dunia. Uchungu na shida za huku takwisha, milele nitashangilia. Uchungu na shida za huku takwisha, milele nitashangilia. Wewe Bwana ambaye una magari maelfu, una magari maelfu ya kutuingiza nyumbani mwako, ya kutuingiza mbinguni, utusaidie Bwana. Unichagulie mwenyewe, utuchagulie mwenyewe lile ambalo linalotufaa. Wamoja wetu wanaishi hapa duniani kwa muda mchache, wamoja wanafanya dakika chache, wengine wanafanya siku, wengine wanafanya miezi chache, wengine wanafanya mwaka, wengine wanafanya miaka michache, wengine wanafanya miaka ya kutosha, na mara wanatoweka. Wamoja hawaamuki tena katika usingizi wao, wengine wanaamuka na baadaye mara wanaanguka na wanafariki, wengine wanatereza wanafariki, wengine wanakufa vifo vya ghafla, wamoja wanakufa kupitia maajali, maaksido, wengine wanakufa kupitia magonjwa, wengine wanakufa kupitia kuuawa, kupigwa risasi, kupewa sumu, wengine wanakufa na njaa na umaskini na kuonewa, kuuawa kiolela. Na wewe ni Bwana unayejua kila mtu lile ambalo linamfaa, safari gani ambayo inamfaa ili apate kuingia nyumbani kwako salama. Unichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike salama mbinguni. Uniangalilie Bwana lile ambalo linakupendeza, njia gani ninaweza nikapitia ili nipate kuingia kwako salama. Kama nitaishi muda mrefu, kama nitaishi muda mfupi, kama nitaishi muda mrefu, wewe mwenyewe unichagulie. Usikubali wanadamu kunichagulia, lakini nahitaji Bwana mwenyewe unichagulie. Yesu unichagulie. Haleluya. Unichagulie Bwana. Bwana tusaidie, tusaidie tumalize mwendo salama. Safari hii tulio nayo ya hapa chini ya jua ni safari ya muda mfupi. Tuko wapitaji na wageni, tuko wapitaji, tunakuja tu na baadaye tunatoweka. Ni kama vile maua ya kondeni, leo yachanua, kesho yanyauka. Utusaidie Bwana, utujulishe kuzihesabu siku zetu, ili tupate kujipatia moyo wa hekima. Wamoja kati yetu hawako tena. Wamoja tuliokuwa nao ndugu na marafiki hawako tena.
Yohana kasikia sauti ikisema, heri wafu waliokufa mbele ya dhiki kuu, nao watalipwa matendo yao. Yohana kasikia sauti ikisema, heri wafu waliokufa mbele ya dhiki kuu, nao watalipwa matendo yao. Dumu siku zote, tenda kazi ya Bwana, usifungwe na kila upepo. Simameni kama askari vitani, mukingoja Bwana Yesu. Dumu siku zote, tenda kazi ya Bwana, msifungwe na kila upepo. Simameni kama askari vitani, mukingoja Bwana Yesu. Yesu. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, e Baba, tujipatie moyo wa hekima, maadamu tungali bado hai. Siku za miaka yetu ni 70, ikiwa tuna nguvu ni 80. Matokeo ni tabu na ubatili, twapita upesi na tunatoweka mara. Yesu we. Haleluya, tusaidie Bwana.
Ndugu zangu, tusiogope kufa. Tusiogope kufa, maana ni njia ya kutufikisha kwa Baba. Ya lazima tuwe tayari. Tuwe tayari wakati wowote, wakati ufao na usiofaa. Ili kifo ikifika tusiogope. Mwimbaji anasema mimi Mkristo katika yote, katika homa, katika kufa, katika ziki, katika matatizo, katika shida. Mimi Mkristo katika yote. Nitaamushwa na Baba. Mbinguni nitapokea taji. Ukijua ya kuwa una mahali pazuri, mahali pazuri pameandaliwa kwa ajili yako. Ukijua ya kuwa huko hakuna shida, hakuna matatizo, hakuna vita, hakuna vikwazo, hautaogopa kufa. Mwimbaji anasema kwa kwenda mbinguni sitaogopa kitu. Tusiogope maadui zetu aseme oh, wako wanatuwinda winda watatua. Tusiogope. Bwana Yesu alishinda kifo na mauti. Haleluya. Bwana Yesu alishinda kifo na mauti. Bwana Yesu alishinda kifo na mauti. Inueni bendera ya ushindi, ya ushindi wa Bwana Yesu. Haleluya. Inueni bendera ya ushindi. Bwana Yesu alishinda kifo na mauti, na sisi tutashinda. Tusiogope, na tusiogope wauao mwili. Hawa wako wanauawa, wanapanana masumu, wanaingiliana, Wanauana kiolela, tusiwaogope wauao mwili, hawataua na roho. Tumuogope tu Mungu, tuishi maisha ya utakaso, tusiogope kufa. Bwana Yesu alishinda kifo. Tukifa ndani ya Kristo tuna heri, tuna heri. Tumwambie tu Bwana, utuchagulie njia ambayo inayotufaa. Kuna watu wengi ambao wanakuwa katika furaha sababu wamemaliza maisha ya mwanadamu, sababu waliua mtu fulani. Tulipana sumu ili resir, tuliresir mission yetu. Haiko tena. Tutaona tena, haiko tena. Wanazania wanakumaliza, wanawazania wanakutesa, wanazania wanakusumbua, kumbe hawajui ya kuwa wanakuingiza Yerusalemu mpya mbele. Wewe unaenda ingia katika raha, hao ndio wanabaki biko wanasumbuka. Mnaua mtu mnakuwa mfete. Mnaua watu mnafurahi, mnajisumbua bure. Furaha yenu itageuka kilio na kusaga meno. Mko mnaua mtoto wa Mungu, mnaua batumishi ya Mungu, mnazania mnabamaliza. Hey. Bwana Yesu biko wanamtundika msalabani, biko wanamuua na kumtesa, banazania maraba njoo mwisho. Njoo mwisho. Kumbe habajui ya kuwa banaenda kumuinua, banaenda kumubariki, sasa ameitwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, na kila goti litakunjwa mbele zake, na kila ulimi utakiri yeye ni Bwana. Amepewa jina linalopita majina yote. Maadui wanazania wanatesana, wanazania wanasumbuana, kumbe wanajichokeshea bure. Kumbe hapo tu ni njia. Ni njia. Mnajisumbua bure, kuwana bure, buko mnatesana bure. Yuda akitaka kumsaliti Bwana Yesu, kumbe ajue ya kuwa iko na tutimizia, iko tu njia ili Bwana Yesu atimize kazi aliyokuwa akifanya hapa duniani. Mungu atusaidie tugomboe wakati, tutumike kazi ya Bwana wakati tuko na nguvu, wakati siku yetu ya kuhama haiyafika, sababu tutatoa ripoti mbinguni kwa Baba. Lakini tusiogope, tusiogope kufa. Sitaona tena mauti ya pili, maana niko ndani ya Kristo. Ni kukufa tu ili moja tu na naingia katika raha ya milele. Ni kutoka tu katika mwili wa udongo, mwili wa maua, huu mwili wa maua, huu mwili wa udongo, na kuingia katika ufalme wa mbinguni. Tusiogope ndugu zangu, tujipe moyo. Mtumishi wa Bwana Daudi akasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana uko pamoja nami. Sitaogopa, sitaogopa mabaya, kwa maana uko pamoja nami. Bwana akiwa pamoja na sisi, tusiogopi. Waimbaji wamoja wanaimba, vitani siogopi, karibu kikaa, njiani sipotei, ukinitangulia. Haleluya! Bwana Yesu akiwa pamoja na sisi, tusiogope, hatuna la kuogopa. Yeye ni ngome yetu. Hata tunapolala na kuamuka, yeye ni ngome yetu. Tusiogope wachawi, tusiogope wauaji, maadui, tusiogope kufa. Kristo akiwa upande wetu, hakuna atakayekuwa juu yetu. Na tujapo haribika mwili huu, tujapo uwawa, tutapewa mwingine kwa Baba, tutaishi milele, tutapokea taji, tutaishi maisha ya raha. Wenzetu waliokwisha kututangulia huko wanapumzika, wanaingia katika pumziko la milele, wanaingia katika raha ya milele. Oh, wanaheri, wanaitwa wanaheri. Na mimi nasema wanaitwa wabarikiwa, wale ambao wamekufa katika Bwana. Maana ziki za dunia, mambo ya dunia wameyaacha. Si huku chini ndio watu wanakuwa wanasumbuka. Ndio unaona watu yuko wanalia, wanalia, wanalia kukilio, wanalia, wengine wanagonjwa, kumbe mwingine alishaenda katika raha. Anaenda katika pumziko lake, anaenda murepo. Hata sumbuka tena kulamuka busubuhi, kufanya nini, kwenda kukimbia kuna huku, kusumbuka, kuteseka, kutumika makazi ya ajabu. Kuonewa, kudharauliwa, kuchekwa, kusemewa, kulogwa, kuibwa, kunini, kila kitu. Amepumzika, ana heri. Tujipe moyo, tusiogope. Amen.
Amen. Hapa ni mwinjilisti Mireille Mitamba.